بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuishi na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ula kwa kupitia mwalimu wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Jibrilu alayhi salam, pindi alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumletea maneno ama ujumbe kutoka kwa Allah jalla fi'ula. An Jabir ibn Abdillah, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdillah, wa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Sahal mtoto wa Sa'd, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao. Qala, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atani Jibrilu, alinijia mimi Jibril, faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi utakavyoishi, hakika yako wewe ni maiti, bimaana utakufa.
Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, na mpende unayemtaka, hakika ya unayempenda utakuja kutengana naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na ufanye unachotaka, hakika yako utakuja kulipwa kulingana na lile ulilolifanya. Wa'lam, na ujue Muhammad, anna sharafa almu'mini qiyamuhu, hakika ya utukufu wa mu'min, hakika ya utukufu wa Muislamu, qiyamuhu billaili, ni pale anapoamua kusimama usiku kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni ibada ya qiyamul layl. Wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas, na utukufu wake mu'mini huyo na nguvu yake mu'mini huyo ni pale anapojitosheleza kutokamana na watu. Haya ni maneno ambayo Jibrilu alayhi salam amemletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ni ujumbe wa kutoka kwa Allah jalla wa ala, maneno ambayo ni matano. Mimi na wewe tunatakiwa tuyafahamu maneno haya kinaga ubaga. Jibrilu alayhi salam ya kwamba alipokuja na ujumbe huu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lipi lilikuwa lengo lake? Lipi lilikuwa ni kusudio lake? Tutaweza kuchambua na kufafanua neno moja baada ya neno jingine insha Allah. Wapenzi katika iman, hadithi hii akhrajahu Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, ameipokea At-Tabarani katika kitabu chake Al-Mu'jam al-Awsat. Utaipata hadithi hii kwa nambari 4278. Walhakimu vile vile utayapata maneno haya kwa nambari 7921. Na Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwake kwa nambari 73. Wa hadha alhadithu min ajalli alahadith, na hii hadithi ambayo niliyoisoma mbele yenu ni miongoni mwa hadithi ambazo ni tukufu. Wa kulluha jalilatun adhima, na hadithi zote za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadithi tukufu na ni hadithi ambazo zina ubora kwetu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bayana fihi rabbuna bihadha alhadithi, amebainisha na kupambanua na kuweka wazi ndani ya hadithi hii Mola wetu mlezi, almuha bihi, hadithi ambayo kwamba ni wahi aliyompa an tariki Jibrila ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni hadithi aliyompa Jibrilu alayhi salam ili ampelekee ujumbe huu Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-insana, hakika ya mwanadamu, maasha, vyovyote atakavyoishi, fala budda an yalqa almauta kifahan, hana budi lazima akutane na mauti, akutane na kifo. Bimaana apende asipende, mwanadamu huyo lazima atakumbana na kifo. Wakad ghayyaba Allahu rabbul alamin ilmahu, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu ya kifo, ilmu ya mauti ameifanya ni ilmu iliyofichika, ni ilmu ambayo kwamba anaijua yeye Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama tadri nafsun, na wala haijui nafsi, madha taksibu ghada, ni kitu gani ambacho nafsi itachuma siku ya kesho. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kwamba nafsi yangu mimi na wewe haijui siku ya kesho itakwenda kuchuma kitu gani, haijui siku ya kesho itakwenda kupata kitu gani.
Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi ni kwenye ardhi gani ambayo nafsi hiyo itakwenda kufa. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na ni mwingi wa habari. Hayo ambayo mimi na wewe hatuyajui, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwa hayo. Kaangalie Suratu Luqman aya nambari 34. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fal insanu, kwani mwanadamu, la ya'lamu nihayata, hajui mwisho wake. Aina takunu, wapi utakuwa mwisho wake huo, wala mata takunu, na wala lini utakuwa mwisho wake huo, wala kaifa takunu, na wala hajui vipi utakuwa mwisho wake mwanadamu kama huyo. Lianna Allaha rabbal alamin, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote, istaathara biilmi hadha wahdahu, amelifanya maalum, amelifanya khasa jambo hili kwa ajili yake yeye peke yake. Wa huwa min mafatihil ghaibi alkhamsa, na hili ni miongoni mwa zile funguo tano ambazo ni mambo yaliyofichika, ambayo hakuna anayeyajua mambo hayo utendaji kazi wake isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema hapa, wa huwa min mafatihil ghaibi alkhamsa, nayo ni miongoni mwa zile funguo tano za ilmu ambayo kwamba iliyofichika, allati ista'thara Allahu rabbul alamin biilmiha, ilmu ambayo kwamba ameiweka khasa, ameiweka ni maalumu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kujua ilmu hiyo. Falam yutli alaiha malakan muqarraba wala nabiyan mursala, hakuna malaika ambaye ni wa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anafahamu ilmu hizo, wala mtume yoyote ambaye Allah Jalla fi ula aliyemtuma katika ulimwengu, hakuna anayejua ilmu hiyo, ni Allah Jalla fi ula peke yake ameiweka ni maalumu kwake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alaikum bimafatihil ghaibi al-khamsati allati ista'thara Allahu biilmiha, ni juu yenu kuwafahamisha zile elimu ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezificha, amezifanya ni maalumu kwa ajili yake Allah Jalla fi ula. Hakuna kiumbe hata kimoja ambacho kina maarifa na ilmu hiyo. Mambo matano hayo, la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo mwenye elimu na ujuzi akijua kiyama kitakuwa lini. Mimi na wewe hatuna maarifa, hatuna elimu ya kujua lini kiyama kitakuwa. Hili ni jambo la kwanza ambalo liko chini ya elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna ambaye atajitokeza atasema siku fulani kitakuwa kiyama. Huyo ambaye atakuja na jambo hilo, kwanza yeye mwenyewe atakuwa ni sheitanu na akhras, sheitani ambaye kwamba ni mpotevu mkubwa. Kwa sababu gani? Kipi kilichomjulisha kiyama kitakuwa siku aliyoitaja, wakati ilmu hii ni ya Allah Jalla fi'ala? Hiyo ni ilmu ya kwanza. Lakini ilmu ya pili, wayunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye maarifa na ilmu ya kuiteremsha mvua. Yeye ndiyo anajua lini nitaiteremsha mvua na lini sitoiteremsha mvua. Sasa hapa watu wanaweza kushangaa, lakini shekhe, kuna wale ambao tunawaita watabiri wa hali ya hewa. Wakati mwingine huwa wanatabiria watu ya kwamba mvua itanyesha sehemu fulani, mvua itanyesha siku fulani. Je, hawa ina maana wanaifahamu ilmu iliyofichika? Hasha wakalla, hakuna hata mmoja anaifahamu ilmu iliyofichika, isipokuwa wale Wanaangalia uzito wa mawingu. Wanapoangalia uzito wa mawingu sehemu fulani na masafa jinsi yalivyo, ndio wanakadiria wakisema sehemu fulani siku fulani kutanyesha mvua, na hatimaye mawili, inaweza mvua ikanyesha na mvua wala isinyeshe. Yote ilmu hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilmu ya tatu, wa ya'lamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ujuzi na ndiyo mwenye elimu ya kujua ni kiumbe gani ambacho kipo ndani ya tumbo la mwanamke. Hapa pia watu wanaweza kusema, shekhe, siku hizi watu bwana taqaddamu watatawaru, wamepiga hatua na wameendelea. Shekhe, siku hizi watu wanakwenda scanning bwana, watu wanafanyiwa scanning na mtoto huwa anajulikana huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike. Wapenzi katika imani, mimi nasimama pale pale, hakuna mwenye kuufahamu uwezo huo wa kujua kilichopo ndani ya tumbo la mama ni kike au cha kiume isipokuwa ni Allah Jalla fi'ala. Kwani ni madaktari wangapi ambao wamewafanyia wanawake skani na kuwaambia ya kwamba mtoto uliyekuwa naye ni mtoto wa kike, hatimaye mtoto anakujazaliwa anakuwa ni mtoto wa kiume. Hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha jeuri yake, anaonyesha kibri chake, anaonyesha ya kwamba wewe nimekuumba, hauna uwezo wa kukifahamu kile ambacho ninachokijua nilichokificha. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Hii ni ilmu ambayo hakuna mwenye kuijua isipokuwa ni Allah, na wala nafsi ya mja, nafsi ya kiumbe chochote hakiwezi kufahamu siku ya kesho kitachuma nini, kitapata kitu gani. Leo umekaa hapa, lakini hauna ilmu na ujuzi wa kujua kesho nitapata kitu gani kwenye maisha yangu, kesho nitakwenda kuchuma kitu gani. Hiyo ni ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi ni ardhi gani itakwenda kufia. Kuna mwanadamu leo mwenye kujua ya kwamba atakufa kwenye ardhi gani? Hakuna. Leo mwanadamu anaweza kukaa maisha yake yote hana mpango wa kusafiri, hana mpango wa kwenda mahala popote, si kibiashara, si kwenda kutembelea mtu, lakini yeye katika mawazo na fikra ya kwamba mimi sina uwezo wa kusafiri wa kwenda mahala popote, bila shaka mauti yangu yatanikuta katika hali ya pale mahala nilipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuonyesha huwa allamul ghuyub, yeye ndiyo mwenye kujua ilmu iliyofichika. Allah anampa maradhi, maradhi yale Allah Subhanahu wa Ta'ala anayompa inafikia mahala tiba yake anaambiwa lazima usafiri uende India. Mtu yule anafanyiwa michango, familia wanakaa chini, hatimaye kiasi kinawezekana kinamwezesha, anasafirishwa anakwenda India. Hatimaye amekwenda India, anafanyiwa upasuaji kuhusiana na maradhi aliyokuwa nayo. Upasuaji ule unakoseka, Allah anaichukua roho yake. Allahu akbar. Sasa inafikia mahala ya kwamba Allah ndiyo mwenye kujua elimu iliyofichika ya kwamba huyu mtu hatokufia Kenya, atakwenda kufa wapi? India. Wewe elimu hiyo hauna, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo ambazo tunaziita mafatihu alghaibi alkhamsa, yani funguo za mambo yaliyofichika haya matano ambayo hakuna anoyajua isipokuwa ni Allah. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ndiye mwingi wa habari. Hiyo ni Suratul Luqman aya nambari 34. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falnarju ila lubi al-mawdu'i, naomba turudi kwenye kiini cha maudhui na khutba yetu. Ishma shi'ta fa innaka mayit. Jibrilu alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishi Muhammad utakavyoishi, lakini Muhammad utakufa.
Ishi miaka utakayoishi Muhammad, wewe ni maiti, wewe utaondoka. Hayo ni maneno Jibrilu alayhi salam katumwa na Allah jalla fi ula kumfikishia ujumbe ule mtume wake Muhammad. Lakad arsala Allahu rabbul alamin malakal mauti ila Musa alayhi salam. Hakika ya Mwenyezi Mungu wakati mmoja alimtuma malakul maut, huyu mwenye kutoa roho kwetu sisi wanadamu. Allah jalla fi ula aliamua kumtuma malakul maut kwenda kwa Musa alayhi salam, lengo ni kwenda kumtoa roho na kuichukua roho ya Musa. Fafaqaa ainahu, Musa alayhi salam alichokifanya ni kwenda kumuharibu jicho la malaika yule. Katika hadithi ilivyokuja, falatamahu, alimtandika kofi yule malaika. Wanahadithi wanasema ya kwamba Musa alayhi salam alikuwa hajui kama yule ni malaika, kwa sababu Allah jalla fi ula alimtuma yule malaika kwa njia ya ubinadamu, akaja kama mwanadamu na kuja kumwambia Musa ya kwamba nimekuja kuichukua roho yako. Musa akaona da, si mchezo, huyu bwana anataka kuyakatisha maisha yangu. Alimzaba kofi moja tu mpaka akaweza kumjeruhi katika jicho lake. Huyo ni Musa alayhi salam. Faraja ila rabbihi, malaika yule akaamua kuregea kwa Mola wake mlezi baada ya kupata kile kipigo. Faarja'ahu Allahu rabbul alamin ila Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumrudisha malaika yule tena kwa mara nyingine kwa Musa. Nenda huko huko kwa Musa. Wa a'lamahu anna al-mauta la budda minhu, na akaenda kumuelimisha na kumfundisha ya kwamba Musa, mauti hayana budi, lazima yatakupata. Thumma innahu qala, kisha akamwambia malaika yule kumwambia Musa alayhi salam, dhaa yadaka ala jildi thawrin, weka mkono wako juu ya ngozi ya ng'ombe. Anajaribu kumfundisha malakul maut, kumfundisha Musa alayhi salam, anamwambia ya Musa, chukua mkono wako juu ya ngozi ya ng'ombe uweke mkono ule. Fama min sha'ratin takunu yadika, hakuna unywele ambao utakuwa chini ya mkono wako, illa walaka biha sana, isipokuwa unywele ule wa ng'ombe mmoja utakuwa ni mwaka mmoja. Kwa maana hiyo, ikiwa ameweka mkono wake hivi, zile nywele zote za ng'ombe ambazo zimejaa kwenye kiganja chake ni idadi ya miaka Musa alayhi salamu anatakiwa kuishi. Anamfundisha kwa vitendo. Qala Musa akasema, thumma madha ba'du, kisha ni kitu gani baada ya hapo? Ikiwa hiyo idadi ya nywele zote itakuwa ndiyo idadi ya miaka yangu ya kuishi duniani, nini ambacho kitafuata baada ya idadi ya miaka hiyo? Qala malakul mauti, akasema thumma almaut, hakuna chengine ya Musa isipokuwa ni kifo tu. Qala, akasema Musa, falana, basi nichukue sasa, bimaana niko radhi, chukua roho yangu. Hadithi hii wapenzi katika imani, akhrajahu al-Bukhari, ameipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1339, Muslim kaipokea kwa nambari 2372, Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3279. Lianna almar'a, yote hayo ni kwa sababu ya mwanadamu, la budda an yantahiya ila nihayati, hana budi lazima afikie ukomo wa maisha yake. Wala budda an yasila ila ghayati, na hana budi mwanadamu lazima afikie lengo lake. Walmautu atin la mahala, na mauti yanakuja wala hakuna sehemu ya kukimbilia. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.